Nimefika mwisho, nimechoka na nimefika mwisho. Gazeti ni la The Standard. Naibu Rais William Ruto amezungumza, anasema kwamba mimi nimefika mwisho. Tulitumia hela nyingi kutengeneza chama cha Jubilee, tulitumia resources nyingi ama ukipenda rasilimali, tulitumia wakati mwingi kutengeneza chama cha Jubilee, lakini wakaja watu tofauti, wakaja watu fulani fulani wakaharibu chama. Sina jinsi, nitatengeneza chama kingine ambacho kitakuwa cha kitaifa. Ni maneno yake Naibu Rais William Ruto. Anasema damu inayovuja katika chama cha Jubilee ni damu ambayo haiwezi kuzoeleka. Katika ukurasa wa 4 amezungumza akasema, mwaka wa 2002 202, anasema kwamba nilimsaidia Uhuru Kenyatta, mwaka 2007 nikamsaidia Raila Amolo Odinga, mwaka wa 2013 na 2017 mtawalia nikamsaidia Uhuru Kenyatta. Mwaka huu unaokuja wa 2022 nitajisaidia mimi mwenyewe. Sasa imefika wakati wangu kujisaidia mimi mwenyewe. Lakini chama cha Jubilee kimeyumba na kimezorota. Kuna watu wamekiharibu chama. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Taarifa zingine msikilizaji ambazo zipo katika gazeti la The Standard ni kuhusu Safari Rally, World Rally Champions kule wapi? Vasha. Hizo najua tayari unazijua na tumezizungumzia. Nitakamilisha uchambuzi wa magazeti na taarifa za siasa ukurasa wa 5. Why Uhuru is facing backlash in Mount Kenya. Unaambiwa kwamba sasa ni kile kisa cha nabii kukataliwa nyumbani kwao, kwamba Mlima Kenya hawamtaki Rais Uhuru Kenyatta kulingana na gazeti la The Standard.
Kabisa, uko sure?
Kulingana na gazeti la The Standard, eh?
Oh, okay.
Alosema ni nani? Gathoni wa Muchomba.
Kiande. Oh, sio Kiande. Unajua Kiande alisema nabii hana heshima kwao.
Sasa Gathoni wa Muchomba, mama wa Kiambu, amesema kwamba ninashangaa sana watu wamekataa Uhuru, wamekubali Ruto.
Central.
Central Kenya, Mlima Kenya. Gathoni wa Muchomba akasema, na kwa sababu mimi hufanya kitu watu wanataka na mimi huenda na watu, ndo nimeamua kwenda upande wa Ruto, manake Mlima Kenya wanamtaka Ruto, hawamtaki Rais Uhuru Kenyatta.
Nimeenda. Haya. Nation, what went wrong? Si siasa. Tatizo liko wapi? Ajali ya ndege. Tumepoteza maafisa wetu wa KDF 10. Kwani kuliendaje? What happened? Wanaangazia ajali ya ndege hapo jana maeneo ya Kajiado. Na kwa ndugu na jamaa na marafiki wa maafisa wetu wa kijeshi wa KDF waliopoteza maisha yao tunawapa pole, na wale ambao wameumia tunawaombea afueni haraka hospitalini. Soma taarifa zaidi ukurasa wa 8 gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa 14 gazeti la Daily Nation. Kuna habari njema, na hizi ni habari za kushabikiwa. Mara wazazi tumekuwa na wasiwasi sababu watoto wetu wanaenda Al-Shabaab, lakini sasa ni habari njema ni kwamba vijana 300 wa Kenya ambao walikuwa wamesneak wakaenda Somalia kwenda kupata mafunzo ya kijeshi kutoka kwa Al-Shabaab. Imagine wamerudi nyumbani. Imagine wengi walikuwa chini ya miaka 30. Hizi ni habari za kufurahia. Na vijana huwa tunasema tujiepushe na temptations za kwenda kwa vitu kama hivi. Victory in war on terror as 300 youth ditch Shabab. Ukurasa 14 gazeti la Daily Nation. Haya yafikie wanaume, ama hizi taarifa zifikie wanaume Kenya. Wale wanaume mnaogopa chanjo ya COVID, ukurasa wa 11. Sikiza na nukuu kwa lugha ya Kimayai. Relax. COVID vaccine does not reduce sperm count. Wanaume, relax. COVID vaccine does not reduce sperm count. Wanaume inasemekana hii Kenya wameogopa vaccine ya COVID. Kisa na maana, nguvu zitaisha. Ukurasa wa 11, soma mengi. Hamna neno.